Karibu Lily Anapika. Leo tutajifunza namna ya kuchoma kuku kwa kutumia jiko la mkaa. Kwanza tunaanza kutengeneza viungo vyake, ambapo nimetumia limao moja zima, juisi ya limao. Pia nimetumia binzari ya manjano kijiko kimoja chakula. Nimetumia nusu kijiko cha pilipili manga iliyosagwa. Nimetumia giligilani iliyosagwa kijiko kimoja cha chakula, pamoja na soy sauce vijiko 2 na sukari nilitumia vijiko 2 na nusu. Lakini kwanza nilianza kwa kuweka kijiko kimoja, halafu nikatumia kijiko kimoja na nusu cha mchanganyiko wa tangawizi na kitunguu saumu. Kwa hiyo utachanganya pamoja, halafu utaonja. Mimi huwa na tabia ya kuonja ili kujua kama viungo vimekaa sawa. Kama sijaridhika huwa naongeza. Kwa hiyo baada ya kile kijiko kimoja na nusu cha sukari, niliamua tena kuongeza kingine kimoja, kwa sababu niliona pilipili manga imekuwa kali kidogo na watoto wangeshindwa kula. Kwa hiyo naendelea kuchanganya kwanza viungo vyako, na ni vizuri ukaonja kabla hujaweka kuku au nyama kama unataka kutumia kwenye kupikia nyama. Kuonja kutakusaidia kujua ladha ambayo itatokea kwenye nyama yako ambayo unategemea kutumia kuwekea viungo hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka mchanganyiko pembeni na kuanza kukata kuku. Kuku mzima kama hivi mimi huwa nakata nusu, alafu namgawa robo, alafu nakata kipande kimoja kimoja. Alafu nakata vimstari kama hivi ambavyo vinasaidia viungo viweze kuingia mpaka ndani ya nyama ya kuku. Kwa hiyo utakata kuku mzima kama hivi nimekata vipande 8 na nimetumia jumla kuku 2.5. Kwa hiyo utakata kuku, alafu unaweza ukatoa ngozi kama ukipenda, lakini mimi niliamua kuiacha. Viungo hivi pia unaweza ukatumia kwenye nyama ya ng'ombe au hata ya kondoo kama unataka. Ni wewe tu jinsi ambavyo utapendelea. Kwa hiyo utaendelea kukata nyama na kuweka pembeni. Hakikisha nyama haijaganda, iwe fresh, ndio inapendeza zaidi na inakuwa rahisi zaidi kwa viungo kuweza kushika. Kwa baada ya kumaliza kata nyama ya kuku, nikaweka kwenye sufuria, bakuli ambayo nilikuwa nimeandalia viungo. Alafu baada ya hapo sasa taanza kuchanganya ili nyama na yenyewe ipate viungo. Kwa hiyo na kama unaweza tumia mkono kama hivi, unakuwa kama unaimasaji nyama wakati wa kuchanganya. Na baada ya hapo weka chumvi. Mimi nimetumia nusu kijiko cha kulia chakula cha chumvi, nikachanganya tena kidogo. Na baada ya hapa ukimaliza kuchanganya, funika kuku wako, na kama una friji tia kwenye friji kwa muda wa nusu saa kama una muda kidogo, lakini weka kuku kwa masaa 4 kama una muda. Kwa hiyo mimi niliweka kwa muda wa nusu saa kwenye friji, na baada ya hapo nimewatoa na sasa wako tayari kwenda kuchoma. Kisha umeandaa jiko lako tayari na mkaa umeweka, ili sasa kuanza kuchoma kuku. Kwenye kuchoma hakikisha moto uko karibu sana na nyama ya kuku. Kama iko karibu basi weka majivu juu ili moto usiwe mkali sana, kwa sababu hii ngozi ya kuku ina mafuta. Kwa hiyo kitakachotokea kama moto uko karibu sana na nyama, ina maana kuku ataanza kuungua. Kwa Kwa hiyo unapoweka hakikisha moto sio mkali sana. Wewe weka, alafu kumbuka huwa unageuza. Huwa unageuza kila baada dakika 7 au 10 kutegemeana na moto wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo utaweka, utaacha itaiva, utageuza huku vikiendelea kuiva, kuhakikisha kwamba kuku wanaiva pande zote mbili. Okay? Usiache kugeuza. Hata kama jiko lako ni la kufunika, basi unageuza alafu unafunika, unalifunika kwa muda wa dakika 5 au 6, unafunua tena, unageuza ili kuipa nafasi nyama kuiva pande zote mbili na kuiva mpaka ndani. Kwa hiyo utaendelea kugeuza kuku, usikae mbali nao, na wakiwa wamekaribia kuiva kama hivi, chukua ule mchanganyiko wako ule, alafu chukua brush na paka juu ya kuku ambao wameshakaribia kuiva. Kama unavyoona hivi vipande vimekaribia kuiva, kwa hiyo napaka juu. Alafu kwenye mchanganyiko, kama unataka kuweka, kama upendi sukari, unaweza ukaweka asali. Asali sasa itabidi uweke vijiko 2. Mimi niliweka sukari vijiko 2 na nusu. Wewe kama utatumia asali, weka vijiko 2. Sasa kuku wetu wako tayari kama unavyoona, na ni watamu. Unavyoona wameiva mpaka ndani. Yaani hata mtoto anakula vizuri, anamfurahia. Kama unavyoona wameiva vizuri, na unaweza ukalia na kitu chochote kile ambacho unakipenda. Basi usisahau kushare, usisahau kulike na kusubscribe ili tuendelee kujifunza zaidi pamoja. Karibu sana.